Kazi hii tulianza, ukweli uwanja tuliufunga toka tarehe 15 mwezi wa pili tayari kwa kazi, baada ya kupata maelekezo kutoka kwa wenzetu wa TFF kwamba wametupatia fursa ya kuandaa mchezo wa nusu fainali. Kama unavyojua nusu fainali zitakuwa mbili, moja wametupa sisi hapa na nyingine wamewapa wenzetu wa Songea kwa maana ya uwanja wa Majimaji, lakini fainali itafanyika Kigoma kama ambavyo mmekuwa mkitangaziwa. Na kazi tunayoifanya hapa ndivyo kazi inavyofanyika Songea, ndivyo kazi inavyofanyika Kigoma. Lakini pia kazi hii tunayoifanya wenzetu wa Sumbawanga waliifanya hii kwa sababu wao uwanja wao na wao ulikuwa tena afadhali sisi. Uwanja wao ulikuwa nyuma sana na ulibidi kufanyiwa matengenezo kama haya tunayoyafanya. Kwa hiyo tarehe 19 sasa ndio tulianza kazi ya kwanza kabisa, kazi ya kwanza ya kutoa nyasi zilizokuwepo, kwa sababu tusingeendelea kutumia zile nyasi zilishachoka. Kumbuka uwanja huu umezinduliwa mwaka 1990. Kwa hiyo ni miaka 30 imepita, nyasi haziwezi kuwa na ubora ule ule. Kwa hiyo tulianza kutoa nyasi, tukatoa na udongo. Kwa hiyo tukaanza kubeba udongo, na bahati mbaya tulianza kubeba udongo maeneo ya barabara ile ya Mwanza kule, lakini changamoto tulionayo kule wenzetu ni eneo la jeshi na ni eneo la mtaa, lakini kuna mvutano kati ya mamlaka ya mtaa pamoja na jeshi. Kwa hiyo tulichukua kiasi na udongo ule ndio tuliokuwa tunaona ni wenye rutuba, lakini tulikuwa tunakwepa zaidi udongo ambao unaweza kuleta tena tope hapa. Kwa hiyo tukapata sehemu nyingine nje kabisa ya mji panaitwa Kazima, kama kilomita 10-15 hivi nje ya mji, tukaanza kubeba. Eneo unavyoliona lote hili limechukua tripu za malori yale makubwa, matipa makubwa, tripu 260. Ni kazi kubwa na ambayo tuliifanya huku mvua zinanyesha, mara kuzama, mara hivi, mara muamue tu mna tripu mnaimwaga popote ambapo hamkuplani. Kwa hiyo tulikwenda nayo tukamaliza hiyo kazi ya kwanza, tumetoa nyasi, tumetoa na udongo, tumeweka udongo sasa. Baadaye tukaanza kuusambaza udongo. Tumesambaza udongo, baadaye tukawa na kazi ya kulevo, lakini sasa akaja mtaalamu wa TFF anayeshughulika na uboreshaji wa viwanja, ndugu Shirima. Kwa hiyo ndugu Shirima tumekuwa naye hapa, alikuwa Kigoma akaja hapa tukakaa naye. Yeye ndiye anayetuelekeza hatua hii tufanye hivi, hatua hii tufanye hivi. Na kama unavyoona uwanja umesetiwa na yeye, nadhani unaziona kamba bado zipo, kwa sababu yeye ndio alikuwa na seti kwamba sasa tunatengeneza kama majaruba. Tukamwaga mbolea ya kupandia, tukamwaga na mbegu, mbegu zikaanza kuota kama unavyoona sasa hivi, kiwanja kizuri zimeshaota. Na sasa kazi tunayoendelea nayo, tumeshamwaga mbolea tena sasa ya kukuzia, na tumerudia kumwaga mbegu sehemu ambazo unaziona kama vile hazina mbegu. Sio kwamba hazina, zina mbegu ila zilichelewa. Kama ilivyo mashambani, unaweza ukamwaga mbegu hata mahindi, lakini hazioti kwa pamoja kwamba umepanda siku moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kawaida hata katika kilimo. Kwa kazi kubwa sasa ikaja kwamba tulipopanda kuanzia tarehe 17 Machi tukaanza kumwaga maji kwa kutumia maboza. Ni gharama kubwa. Kwa sababu gani tulifanya hivyo? Tulikuwa tumeshamwaga mbegu zaidi ya wiki, mbegu hazijaota na mvua haijanyesha. Na unakumbuka kwamba mvua ilikuwa haijanyesha karibu miezi miwili, mvua ilikuwa haijanyesha. Ukiacha siku moja ilinyesha manyunyu. Sasa hizi mbegu zina kawaida kama hazijaloa, hazivimbi na wala hazioti, zinabaki tu ardhini. Kwa hiyo mpaka zipate maji. Kwa hiyo tarehe 17 Machi tukaanza kumwaga maji kwa kutumia maboza. Ni gharama kubwa sana. Na kwa nini tunamwaga na maboza? Kiwanja hiki kinadaiwa madeni makubwa ya maji, lakini tukaona kwamba sisi hatuna pesa za mpigo za kulipa deni. Sisi kuna wafadhili, tuseme wafadhili ambao wanatukopesha huduma mbalimbali kidogo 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 kidogo, na kazi hii kama unavyojua watu wa Tabora ni wagumu sana, hawakutaka tena kuchangia.
Baada ya kuwaomba na kuwaomba hawakuchangia. Kwa hiyo tuliamua kuchukua maboza kadri tupatavyo pesa, kadri tunavyopata huduma hizo, tukaanza kumwagia mpaka jana. Bila shaka wewe ulishuhudia tunaendelea kumwaga maji kwa maboza. Mungu bariki kwamba jana usiku mvua imenyesha. Kama kuna jambo limetufurahisha sisi, mimi na wasaidizi wangu hawa watu wanaonisaidia kazi hapa, ni kunyesha kwa mvua. Mvua imenyesha kwa kiwango kizuri, na fikiria jana tumemwaga mbolea. Kwa hiyo mbolea saizi imeyeyuka, imo humu. Ukija baada ya wiki moja, sio kiwanja hiki unachokiona, utakikuta kiwanja kizuri kabisa na kinapendeza. Na tunataraji wiki ijayo Jumatatu au Jumatano yake lazima tutakuwa na kazi ya kukata mkato wa kwanza ili nyasi ziongeze spidi ya kukua. Lakini kama nilivyosema, hatuishii tu pichi. Tuna kazi ya kutengeneza fence. Fence hii huku upande wa jukwaa, mabomba yapo, lakini lazima tuzibe na wavu, kwa sababu umeshuhudia kuna mechi zingine watu wanaruka wanaingia kiwanjani kuwataki wachezaji, kuwataki marefari. Hatutaki itokezee jambo hili. Lakini upande huu unaouona huku, mabomba yaliondoka. Kila ukiuliza story ya kwa nini mabomba yaliondoka, hakuna anayekupa majibu ya kueleweka. Na kazi hii nadhani iliharibika wakati wa kuzima mwenge 2014. Utakumbuka mwenge ulizimwa hapa, nadhani ilikuwa tarehe 14 Oktoba 2014 na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini kazi hii iliharibika, sasa hatujui hasa nani aliagiza mabomba yakatwe au nani alizembea mabomba yakaibiwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutengeneza fence. Tutajua namna wenzetu wa TFF watatushauri kitu gani tufanye ili fence yetu iweze kukamilika. Lakini tuna kazi pale ndani ya kutengeneza dressing room. Dressing room, hiki kiwanja hakikubuniwa kuwa na dressing room. Hilo ndio kosa kubwa ambalo lilifanyika, na nadhani yawezekana kwa sababu miaka hiyo watu walikuwa wanafanya tu bila kushirikisha labda fati ya wakati huo. Tunahitaji ambazo upande mmoja ni timu ya wageni, nyingine timu ya wenyeji au vyovyote vile. Lakini kusema kwamba wachezaji waendelee kupanda juu kwenda kwenye zile kumbi ni riski. Sijui labda tukose rasilimali fedha, lakini kwa kweli mimi plani yangu na nitawashauri wenzangu wa TFF na wenye uwanja CCM tutoboe hapo chini, na imani kuna gap mle ndani, tutengeneze dressing room ambazo zinaweza kuwa nzuri kwa ajili ya wachezaji. Hiyo kazi sasa imebakia mwezi mmoja, lazima tuwe tumeimaliza. Michezo hii, mchezo ambao tumepewa ulitakiwa kufanyika mwezi Mei mwishoni, lakini umesogezwa mpaka Juni. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kufanya kumalizia kazi hii ili kazi ishe, na baada ya mchezo na uwanja ufunguliwe na michezo mingine iendelee.
Labda lengo la kufanya ukarabati huu, kuna ligi gani ambayo mnajiandaa nayo?
Lengo la ukarabati huu ni mchezo mkubwa wa nusu fainali. TFF ya sasa inataka michezo ichezwe, mpira uchezwe pembe zote za Tanzania. Kwa kila mwaka wanahamisha, na Azam kama wadhamini ndio wanaodhamini shughuli hiyo, ambao baadaye nadhani watakuja wenyewe kwenye kumalizia maboresho ya mwisho, lazima na wenyewe watashughulika au watakuja wenyewe tu TFF, lakini nia hasa ni huo mchezo wa nusu fainali ya TFF. Lakini baada ya hapo, hiyo ni advantage kwamba sasa michezo mingine mikubwa itaweza kuja kuchezewa hapa. Tunaweza kubahatisha kama wenzetu wa Sumbawanga walivyobahatisha. Sumbawanga wamebahatisha, Prison sasa wamefanya ni nyumbani. Kwa hiyo ligi michezo yote iwe Simba, Yanga, Azam, nani, wote wanakwenda kule. Maana lazima ujue kwamba mechi zote 17 za nyumbani za Prison wanaziona wenzetu wa Sumbawanga. Lakini Prison sio kwao Sumbawanga, Prison ni ya Mbeya, lakini imechagua pale. Na sisi hapa sio wageni na jambo hili. Huko nyuma Transcamp waliwahi kupiga kambi hapa na timu nyingine nadhani Kagera walipiga kambi hapa baada ya viwanja vyao kuwa vina shida. Kwa na sisi tunaweza kupata advantage hiyo, uwanja wetu ukatumika sio kwa ajili ya timu zetu tu na timu zingine, na maana yake ni kwamba timu kubwa zitakuja. Lakini mimi kwa kweli naomba sana zije timu kubwa zicheze hapa, zitusaidie kwa mapato, lakini hata kibiashara.
Eneo letu la mji linaweza kupendeza ndani ya siku moja, siku mbili, pakachangamka, mama ntilie watafanya biashara, guest house itapata, sijui usafiri kutoka mikoani, kutoka mawilayani, watu watakuja.
Labda swali langu ni kwamba tunafanya ukarabati wa miundombinu kwa maana ya uwanja kuwa mzuri. Je, sisi Tabora tuna timu ambazo tumeziandaa kushiriki?
Kwanza uelewe timu zinamilikiwa na wenyewe. Hilo la kwanza, watu wasipotoshe. Yaani kila timu unayoiona ina wenyewe kwanza. Lakini kwa hizi timu zetu za mikoani lazima watu wa Tabora tuunganishe nguvu ili kuzisaidia. Lakini tatizo la watu wa Tabora, unapotaja pesa, na mimi wameshanijua, nikishaingia sehemu nikisema tu pesa, watu wote wananyamaza na hata kulikuwa na mada wanaacha, wanajua hapa tutasakama juu ya michango. Michango, tatizo la watu wa Tabora, wanazungumza sana. Mtaani kule wanasema wanapiga kabobo sana, wanazungumza pasipokuwa vitendo. Huko kwingine kote waliko na mafanikio, kuna watu wanajitolea, na mpira sio wa viongozi tu. Maana mtu anaweza kufikiri mpira ni wa taifa tu au FA za wilaya. Hapana, mpira ni wa watu wote. Nitakupa mfano. Kanji huyu aliyekuwa anaisaidia Milambo alikuwa kiongozi wa nani wa FA? Hapana. Lakini alikuwa anausaidia mpira. Au kina Manji, kina nani, ni viongozi? Hapana. Sasa mpira ni wa watu wote, sio kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo lazima watu wa Tabora tufikirie ili kupata hizo timu, badala ya kufikiria timu za nje zije zicheze hapa. Ni sisi wenyewe kuhakikisha timu zetu. Kwa mfano sasa hivi Kitayosa wanafanya vizuri. Yaani hawa Kitayosa ukiangalia hawana support ya watu wa Tabora. Hawana. Ni mmiliki wa timu kajitolea kwa mbinu zake na gharama zake anaifikisha hapo, na sasa iko pazuri. Kwa kweli iko pazuri kiasi kwamba wakicheza vizuri mechi za mwisho inaweza kupanda au ikaenda kucheza playoff. Na playoff ni kubahatisha, ni knockout ile. Mkipiga unashangaa timu imepanda, lakini iko Rhino. Rhino bado naweza kusema haifanyi vizuri sana kwa sababu haiko pazuri. Inafanya vizuri, juzi imeshinda, lakini haiko pazuri. Lakini tunayo Milambo iko daraja la pili, inafanya vizuri. Lakini je, watu wengine tunazisaidia hizi timu? Bora Milambo imeshakuwa ya Urambo, basi watu wote wanasema watajua watu wa Urambo. Haya, Black Star imetoka kucheza klabu bingwa za mikoa. Ukisema msaada ni watu wachache wanajitokeza, na kama wanajitokeza ni wale wale kila siku.